Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Hii ni Promover TV. Karibu sana kwa dakika hizi chache. Tuko tena na mtumishi wa Mungu mchungaji Dr. Alexander Mgunda. Tuko naye hapa kwa ajili ya ujumbe mwingine ambao ni ujumbe ambao unafuata baada ya ule ujumbe wa kwanza ambao uliweza kusikia. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Promover TV, utakuwa umeuona ujumbe ambao anaelezea kwamba 2026 hatuvuki hapo. Hiyo ndio unyakuo utafanyika hapo. Huo ni ujumbe ambao alieleza kwenye wakati tulikuwa tunasikia habari za historia yake, maisha yake kwa ujumla. Sasa leo kwa neema ya Mungu tena kwa wakati huu tuna ujumbe ama mwendelezo wa pale ambapo aliweza kueleza. Kuna ujumbe ambao unafanana na huo huo, akisisitiza tena katika eneo lile lile. Kwa wale ambao mna maswali, mnauliza, wengine wanasema hizo ni habari za uongo, wengine wanasema huyo ni nabii wa uongo, wengine wanasema hiyo ni misleading, atatupoteza na vitu kama hivyo. Yuko hapa mtumishi wa Mungu anasema anataka arudie tena, aongezee kwenye ujumbe ule ule. Kwa hiyo karibu sana tuweze kumsikiliza. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Benedicto Magumba. Karibu sana kwa dakika hizi chache ili tuweze kusikia kuhusiana na ujumbe huu. Umebarikiwa sana.
Ninakushukuru Mungu kwa siku hii ya leo na kwa ajili ya kampuni hii inayotangaza habari hizi. Katika jina la Yesu naomba ubariki ujumbe huu wa Tanzania wote na Waafrika wote na dunia nzima, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Naam, Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za uzima?
Nzuri.
Ndio, hebu jitambulishe kwa majina yako kwa yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza.
Jina langu ni Dr. Alexander Isai Mgunda.
Ni sawa sawa. Ndio huyo mchungaji Dr. Alexander Isaya Mgunda tuko naye katika siku ya leo hapo. Na kabla hatujaendelea, ningependa ni kwa wale ambao mnamtafuta mchungaji Mgunda, kwa wale ambao mnampigia na kuna wengine wanauliza wakijaribu kutafuta kwa njia ya WhatsApp, amenidokeza tu kwamba hatumii WhatsApp. Namba yake ambayo anaitumia ni namba ya kawaida. Kwa hiyo ukimpigia simu kawaida utampata.
Natumia hizi za kitochi tu, hizi za WhatsApp sivielewi.
Kitochi tu. Okay, unasikia? Kwa hiyo hizi hazielewi. Kwa wale ambao mnamtafuta kwa njia ya WhatsApp unaweza usimpate huko, lakini ipo namba ya mtoto wake ambaye pia ni mchungaji anaitwa Solomon, ambao pia tunaweza tukakupatia hiyo namba iwapo kama utataka kuwasiliana naye kwa njia ya WhatsApp. Pengine kwenye namba ya kawaida ya kwake hujampata, unaweza ukatumia namba ya mchungaji Solomon ambaye ni mtoto wake. Basi nikupatie hizo namba moja kwa moja ili uwe nazo kabisa wakati ambapo tukiwa tunaendelea. Nikianza na namba ya mchungaji, namba ya mchungaji Mgunda yenyewe ni kujumlisha 255. Tuanze hivyo kwa wale ambao mnatafuta mkiwa nje ya nchi. Kujumlisha 255 767 344 366. Kujumlisha 255 767 344 366. Hiyo ndo namba ya mchungaji Alexander Mgunda. Lakini namba sasa ya mchungaji Solomon Mgunda ambayo ni mtoto wa mchungaji hapa, lakini pia ni mchungaji ambayo sasa ipo kwenye WhatsApp. Ukitafuta kwenye hii namba utampata kwenye WhatsApp. Ni kujumlisha 255 752 337 745. Nitairudia, kujumlisha 255 752 337 745. Hiyo ndo namba ya kwenye WhatsApp. Ukimtafuta hapo utampata na utaweza kuwasiliana naye, kwa wale ambao mnapata shida kumpata kwa njia ya kawaida.
Promover TV, a home of testimonies.
Sawa baba. Kwanza tukushukuru pia kwa ujumbe ule ambao uliutoa kwa mara ya kwanza. Kuna watu wengi sana wamebarikiwa, wengine wameguswa na wengine wamekuwa na maswali mengi, na kuna wengine pia ambao wanapinga ule ujumbe. Kwa hiyo kwanza tukushukuru kwa niaba ya Promover TV, sisi tukushukuru tu kwanza kwa ule ujumbe ambao uliweza kutoa.
Mimi namshukuru sana Mungu na kampuni hii ya Promover TV Kwamba wameweza kurusha ujumbe wangu mara ya kwanza na nimeanza kupata mawasiliano na watu wanaopenda kujua zaidi, na nimejiandaa kujibu mara ya pili kwa upana zaidi juu ya tukio hilo.
Promover TV. Ndio. Baada ya ujumbe huo, swali kubwa ambalo watu wanaliuliza, ulilijibu kipindi kile, lakini pengine uligusie kwa wale ambao wengine hawatazami. Unajua kuna watu ambao wakifuatilia kwenye YouTube hawatazami, wakiona tu video title pale anaishia hapo, hatazami kwa ndani. Wamekuwa na maswali kwamba japo lijibu lakini limejirudia kwamba hakuna ajuae, hakuna ajuae. Wengi sana wanasema hakuna ajuae siku, imeandikwa hivyo. Hata Yesu yeye mwenyewe hajui siku ya kurudi, alisema anajua Baba wa mbinguni tu. Sasa imekuwaje wewe unatueleza kwamba ni 2026?
Ninawaambia kwamba ni 2026 kwa sababu mbili. Moja, hakuna ajuaye siku wala saa, imeandikwa hivyo katika Ufunuo. Ni kwa sababu Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Yohana akiwa visiwani Patmo alipotaka kuandika akaambia usiandike. Ni pointi hiyo hiyo tu ya siku na saa, lakini mwaka umetajwa ni 2026 ambao umefunuliwa sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Aha, sasa hapo kwenye kutajwa hapo umetajwa vipi? Kwamba kwa mujibu kwenye Biblia humo humo umetajwa ama ni kwa njia ipi?
Na umtajwa vipi? Katika juma la 70 la Danieli, ule mwaka kimahesabu yake ni kwamba kulingana na matukio yanatokea sasa hivi ya nabii mtangulizi wake kutangaza matukio ya kuikusanya dunia pamoja, ndio amefungua mlango wa hesabu hiyo ionekane kwamba ni juma la mwisho la 70 kuanzia mwaka 2023 mpaka 26 ni unyakuo tu. Watu wajiandae kwa hilo, hakuna Kiswahili. Yeah.
Wengine wameeleza pia kwamba kuna watu ambao waliwahi kusema hivyo kabla. Wengine wakieleza kwamba mwaka 2000 hautaingia, wale wa Sabato walieleza kwamba 2000 haitafika kwa mujibu wa kalenda. Lakini pia wakasema kuna wengine ambao wamewahi kusema hivyo kwamba itakuwa mwisho wa dunia, wengine wakisema itakuwa ni unyakuo, lakini haijawahi kutokea. Tofauti yako we ujumbe huu na hao wengine ambao ilionekana haikutokea ni nini?
Tofauti yake ni kwamba mtangulizi wake mpinga Kristo ambaye ni nabii wa uongo ameshaunganisha dini zote na mpaka Umoja wa Mataifa anasubiri kulipandisha lile sanamu watu waanze kuliabudu, na watu wengine dini zote ziwe pamoja kuanzia 2023 hii. Kwa hiyo na hakika hatuvuki 2026.
Sawa, kama kuna swali lingine tutauliza baadaye, lakini kwa sasa naomba tuende kwenye huu ujumbe ambao umesema unatamani kukazia tena ule ujumbe ambao umeutoa, ukitueleza tena kwamba kuna somo umeliandaa kwa ajili ya ujumbe ule wa kwanza mwendelezo. Karibu sana.
Yeah. Nimeuandaa ujumbe huu kulingana na ujumbe wa kwanza kwamba huu mwaka 2026 ni mwaka ambao Bwana Yesu Kristo alipoanza kufanya kazi duniani. Alikidhaniwa na umri wa miaka 26. Sasa katika juma la 70 la Danieli na matukio yanayojitokeza sasa, ukianza kuhesabu hii 2023, 24, 25 na 26 inajitokeza kama umri ule alipozaliwa, alipobatizwa Bwana Yesu unagongana na mwaka huo wa 2026. Kwa hiyo huu mwaka ni mwaka mteule ambao mwaka anamalizia kazi Bwana Yesu, hatuvuki. Hii 2023 inaanzana nabii wa uongo ameunganisha dini na watu waabudu pamoja mpaka kwenye Umoja wa Mataifa, anangoja kulitangaza hiyo taarifa ianze kufanya kazi, ambayo dhiki kuu itaanza 2027. Yeah, wakati ambapo kanisa limeshanyakuliwa.
Aha, ziki kuu 2027 baada ya kanisa kunyakuliwa.
Kanisa tutegemee kunyakuliwa 2026 hapo tu, kwa sababu Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza pana ukimya pale, na Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza kuna malaika ambaye ametuliza upepo. Kutoka hapo sasa, hapo ndipo mlango wa nafasi ambao dunia nzima ijiandae kunyakuliwa.
Siku na saa ambayo Mungu amepanga watu waondoke duniani. Yeah.
Na wengine pia wanajiuliza ama wanauliza sana swali hilo kwamba unyakuo itakuwa kimya kimya, hakuna mtu watu wataendelea na maisha ya kawaida, kanisa litabaki na maisha yataendelea, ama kila mtu ataona kwamba tayari unyakuo umetimia?
Wale walioko duniani wote wataona, isipokuwa watakaonyakuliwa na kwenda juu ni wale tu ambao wamo katika kitabu cha uzima tangu kuweka misingi ya dunia tu ndio watakaochukuliwa.
Kwa hiyo itakuwa tukio ambalo kila mtu atafahamu.
Litakuwa wazi. Ndio
Sawa. Basi turejee kwenye kile ambacho umekiandika hapa kwa siku ya leo.
kwa leo nimeandika ya kwamba mwaka 2026 ni mwaka mteule, kwa sababu katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 17 Bwana Yesu alipoamua kwenda kubatizwa alikuwa na umri kwa miaka 26. Na katika Luka 3 mstari wa 23 na kuendelea, Bwana Yesu alipomaliza kubatizwa alikuwa ametimiza umri wa miaka 30 kuunganisha na 4 BC, yani alipozaliwa. Kwa hiyo huu ni mwaka mteule wa watu wajiandae kunyakuliwa, hauna chenga huo,
Hakuna shida.
kwa sababu katika Isaya 61 Bwana Yesu alipoanza kazi mstari wa 18, mstari wa kwanza alianza na mstari ule wa kwanza 61, halafu mstari wa pili kutangaza mwaka wa Bwana ambao haukutafsiriwa kwa sababu ulikuwa bado haujajulikana. Sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu na mahesabu na matukio yanayotokea sasa hivi ni mwaka 2026, watu wajiandae kunyakuliwa kuanzia sasa. Ni kweli kabisa, lakini ukifuata matukio katika Biblia kwa watu ambao, kwa mfano kanisa la Wathesalonike kuanzia sura ile ya kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10 hivi, Mtume Paulo anaandika jinsi ya kanisa la Wathesalonike lilikuwa linapata sifa ya kuziacha sanamu, yaani watu wote waache dhambi, maisha mabovu ya duniani, wajitayarishe kwa kunyakuliwa. Yeah. Kwa hiyo bila hivyo hatutavuka. Ukiangalia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa kwanza mpaka 11, anagusia habari za nyakati na majira. Bwana Yesu atakuja kulichukua kanisa wakati ambapo anasema kuna amani na salama duniani, yani pana utulivu wa mambo yote, mambo yote poa, ni mwisho hapo sasa. Na mlango wa 4 wa Wathesalonike wa kwanza mstari wa 13 mpaka 13 mpaka 18 anakazia kwamba kwa habari za waliolala mauti Bwana atakuja nao na ataungana walio hai duniani na unyakuo unaanza. Na katika Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza mstari wa 11 mpaka 14, kwa habari ya nyakati na majira, tukiujua wakati saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Sasa Paulo anapotaja kwamba imekwisha kuwadia, huo ndio mwanzo wa kazi ya Mungu. Inaanza sasa kidunia ilianza kuanzisha Bwana Yesu. Sasa mtume wa kwanza Paulo kusafiri mpaka Ulaya anazungumzia kwamba saa ya kazi imeisha wadia ya kuamka katika usingizi. Warumi sura ya 13 mstari wa 11 mpaka 14. Kwa hiyo watu wajiandae kunyakuliwa.
Sawa sawa. Kuna wale ambao wanaeleza kwamba hakuna unyakuo. Kuna wengine bado hawaamini kabisa kwenye swala la unyakuo kwamba hakutatokea kitu kama hicho, hakitakuwepo, kwamba ni mafundisho tu ambayo watu wanabeba.
Sawa.
Hawa unaweza kueleza nini kuhusu hilo?
Hao nao jibu lao limo ndani ya Biblia. Tunakumbuka kabisa kwamba Bwana Yesu alipokuwa duniani anahubiri Injili, wakati anasulubiwa walisema kwamba siku anasulubiwa tukalilinde kaburi asije yule mjanja wakamwiba, alafu kawa ni uongo.
Na kwenye Biblia imeandikwa na jina linatumika kwa mjanja mpaka leo. Biblia zinatumia Kristo ni Kijerumani na ni mjanja muongo. Kwa hiyo hiyo lugha bado inatumika, ambao hukumu yake ipo karibu. Na alipokuwa kaburini siku ya tatu alifufuka kwa tetemeko, na watu walikuwa waliogopa wakakimbia. Itakuwaje iwe uongo? Kwa hiyo nasisitiza kwamba Yesu alisulubiwa akafa na akafufuka, anakuja 2026. Wajiandae kunyakuliwa tu.
2026 unyakuo. Baada ya hapo kitafata nini na nini na nini hapo?
Baada ya hapo sasa, katika Ufunuo sura ya 20 mstari wa 5 na wa 6 inasisitiza kwamba heri ni wale wafu watakaofufuliwa kwanza na kunyakuliwa ili waje kutawala dunia, ambapo vita za Harmagedon zitakapoanza zitakuja kuzimwa na ujio wa Yesu tena mara ya pili dunia, mara ya tatu duniani, kutuliza hizo vita ili ya kwamba kanisa lianze kutawala pamoja na Kristo, ili tuanze maisha mapya kabisa ya kimungu pamoja na Yesu Kristo. Yeah.
Ziki kuu inakuwa iko sehemu gani baada ya hiyo unyakuo?
Dhiki kuu inaanzia, haiko mbali. Ufunuo sura ya 6, Bwana Yesu yuko kwenye kiti cha hukumu, maana alifufuka tu akarudi duniani kueleza kwamba nimekabidhiwa mbingu na dunia. Kwa hiyo yuko kwenye kiti cha utawala tangu alipofufuka, yuko kwenye kiti cha enzi, sio Masihi tena wa kuzoea, hapana, ni Mungu kama alivyotabiriwa katika kitabu cha Yohana sura ya 1 na mstari wa 1 mpaka wa 5. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, na yeye mwanzo huyo huyo ni Mungu, na vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Mstari wa 14, naye neno alifanyika neno. Na mstari wa 18 kwamba alikuja duniani akajidhihirisha na kumfunua Baba alivyo. Na mstari wa 12 Yohana 1 ile ile inasema wote waliomwamini Yesu wanapata mamlaka na uweza wa kisheria kimungu kuitwa wana wa Mungu, yani kushirikishwa uungu mia kwa mia.
Sawa sawa. Tukizungumzia pia ili la mpinga Kristo limekaaje? Ni kuanzia sasa ama itakuwa wakati upi?
Mpinga Kristo ataanza kazi yake rasmi baada ya huyu ambaye ni mtangulizi wake nabii wa uongo, Ufunuo 13 mstari wa 11 mpaka 18, atakapokamilishia miaka mitatu na nusu yake inaishia kwenye 26. Kwa hiyo mpinga Kristo ataanzia 26 nusu yake hapo kurudi nyuma 27, 28, 29 ni mwisho, ni miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo hii miaka 7 ya mwisho ambayo katika Danieli mlango wa 9 ndio inabebwa hapo. Kwa hiyo hapo sio utani. Mpinga Kristo ataanzia kazi hapo na kumalizia kazi yake hapo, na unyakuo huko hapa hapo 26. Yeah.
Na kutakuwa na unyakuo mwingine tena ama ndio huo?
Unyakuo mwingine tunaposoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 7 mstari wa 2 na kwenda mpaka wa 8, tunakuta kwamba wale ambao watakuwa wameachwa katika unyakuo wa kwanza na wa kwanza waliopona katika dhiki kuu, hapo ndipo wanaotajwa Ufunuo wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 2 mpaka wa 8 kwa Waisraeli tu 144,000. Halafu mataifa mengine mstari wa 9 mpaka mwisho wa 13. Yeah.
Okay, sawa. Na kwa ule utawala wa Kristo itakuwa kipindi gani ambapo atakuja kwa ajili mara nyingine kwa ajili ya kutawala duniani?
Utawala wa Kristo utaanza baada ya mapigo ya dhiki kuu ambayo yametajwa katika kitabu cha Ufunuo mpaka sura ya 19. Ni kwamba hukumu zote zitatendeka ili kubadilisha utawala wote, ili kwamba Yesu atakapokuja kunyamazisha vita za mwisho ndipo kutakuwa na amani ya kuanza utawala wa Kristo miaka 1000.
Sawa.
Basi mimi ni kushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kuongezea tena hapo ujumbe kama huu umeutoa, lakini mtumishi wa Mungu ameongezea tena kwa wale ambao walikuwa bado hawajaelewa ama walikuwa bado wana mashaka. Nikuulize tena swali hili mtumishi wa Mungu, kitu gani mtu anatakiwa akifanye ambaye amesikia ujumbe huu, hasa kwa wale ambao wako tayari kwa ajili ya kumlaki Bwana Yesu?
Kuanzia sasa wanaposikia jina likitajwa Yesu, hakuna Kiswahili, hakuna lugha. Yesu ni Mwokozi. Mtu ajitambue, aungame dhambi zake na kumkabidhi Mungu maisha yake, ili ya kwamba atakapofariki afie mikononi mwa Mungu, na kama asipofia mikononi mwa Mungu, atakapokutwa yuko salama, atakuwa tayari ana roho wa Mungu, atanyakuliwa tu. Yeah.
Sawa. Kwa wale ambao wamepinga kabisa swala hili, wamekataa kabisa, tumeona maoni mengi sana, wapo hasa watumishi wa Mungu ambao wanasoma Biblia, wanafundisha, wengi wamekataa kabisa ujumbe huu wakisema kwamba ni ujumbe ambao ni kinyume na neno la Mungu. Unawaambiaje sasa hawa ambao wamekataa kabisa ujumbe wako?
Wanaokataa kabisa wakajifunze habari za Sodoma na Gomora na bahari ile ya chumvi. Bahari ya chumvi ni shimo ambalo limetokea na moto ambao ulitoka mbinguni ukayaramba maji na kila kitu, likawa ziwa la chumvi mpaka leo. Sodoma na Gomora sio utani. Kwa hiyo waliokataa wakati wa Sodoma na Gomora na wakati wa unyakuo vivyo hivyo, wajiandae ya kwamba hawatachukuliwa, wajiandae kuingia katika mapigo, na mwisho wake ni utawala wa Kristo milele na milele, kwa sababu kitabu cha Ufunuo mlango wa 20 mstari wa 7 hautoi nafasi ya utawala mwingine tena. Maana hata vita za Magogu zinamezwa hapo ndani. Tunapata kuona mstari wa sura 21 ni hukumu ya mwisho duniani. Kwa hiyo hakuna msalie hapo. Watu wote wajiandae kumwamini Yesu sasa, au wajiandae kubaki na kuteswa milele na milele. Hakuna mlango wa kupona tena. Yeah.
Kumalizia pia ujumbe wako mwingine ambao unatamani kuwaacha nao watazamaji ambao wametazama pia ujumbe wa leo ni kitu gani?
Kwa ujumbe wa leo, napenda kukazia ujumbe wa kitabu cha Paulo wa Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 13 mpaka 18, anaposema atakuja kama mwizi. Katika ghafla hiyo inatumbukia mlango 26, watu wote wamesha tayari kujikana maisha yao ya kidunia, wajiandae maisha ya kiroho ya utakatifu. Na utakatifu ule sio wa kidini, utakatifu ambao wataupokea kutokana na roho ya Mungu mwenyewe. Maana mambo ya matukio yote yameshafika nchi za nje, mnasikia. Na mfano halisi ulipotokea matetemeko na mpigo kule Brazil mwaka huu, ilikuwa ni mmoja wapo alikuwa anapinga mambo hayo. Hilo tukio ni alama ya dunia, ni kwamba yuko njiani. Ukiunganisha na tukio la tetemeko la Syria, ni hivyo hivyo katika Syria mpaka Uturuki, ni sehemu ambayo kulikuwa na injili ya kwanza kabisa katika historia ya kuhubiri injili duniani. Kwa hiyo haya matetemeko mawili, watu wajiandae, wasitanie, ni mwisho umefika. Asante.
Na kwa hapa Afrika ama Tanzania pengine kuna dalili zipi ambazo zinaweza zikaashiria hili swala?
Niseme wazi kabisa kwa tamko nililomtamkia Mungu mwaka 83 kwamba kanisa litakapokuwa tayari kunyakuliwa, Mungu anitumie mimi, nanyoosha na mkono mbinguni. Nililitamka waziwazi 83 nikifundisha, na bahati mzuri ameniinua, na hili nalitangaza, sikujua nitalitangaza vipi, nikifuata kitabu cha Ufunuo mlango wa 10 mstari wa 8 mpaka 11, kinasema wakaniambia. Wakaniambia lina maana katika utatu wa Mungu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ni Mungu mmoja, umoja. Kwa hiyo na mimi natumia mamlaka ile ile ya kuambia, ananitumia, natangaza kwa mamlaka hiyo hiyo, na Mamlaka hii si mwingine, ni Yesu ambaye amekaa kwenye kiti cha enzi kama hakimu sasa hivi. Kwa hiyo mamlaka hii naitumia kuitangazia dunia kwamba hakuna nafasi tena, ni mwisho, ni mwisho. Kwa sababu Ufunuo sura 20 na 21 mpaka 22 ni mbingu mpya na nchi mpya, hakuna dunia nyingine. Kwa hiyo watu mwaminini Yesu na mjitakase, akija atakunyakua. Akikuta umefariki utakuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza, ambao pia Danieli katika Danieli 12 sasa watakaofufuliwa na kunyakuliwa ni wale ambao wenye kitabu kile majina yao ya Danieli kwa kitabu kile kwa mbali, kile cha uzima. Kwa hiyo hili jambo sio historia, ni kweli. Asante.
Asante sana. Sawa, mtumishi wa Mungu wewe ambaye unafuatilia hapo Kristo pamoja na yeyote ambaye umeweza kusikia ujumbe huu, mimi nasema tena kwamba kazi inabaki kuwa kwako, ujumbe umeupokea. Nasi kama Promover TV tumefikisha ujumbe. Mtumishi wa Mungu hapa Dr. Alexander Mgunda anasema kwamba yeye anafurahi kwa sababu ujumbe huu ameutoa, na hakujua angewezaje kuufikisha ujumbe huu kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo kwa wengi ambao wamefikiwa na ujumbe huu ukawe baraka. Lakini kwa wewe ambaye pengine unadhani kwamba sisi tunatumika kwa ajili ya kupotosha, tunatumika kwa ajili ya kuwachanganya watu, tafadhali rejea kwenye Biblia yako, soma, na Mungu yupo, Roho Mtakatifu yupo akuongoze kuweza kubainisha. Usije ukasema Promover TV wamefanya hivi, Promover siku hizi wamekuaje, wamefanya nini. Biblia iko wazi. Sisi tunamtumikia Yesu Kristo aliye hai, na wewe unamtumikia Kristo Yesu aliye hai. Kwa hiyo kama umepokea huu ujumbe na unaona ni kinyume ama sio wa Mungu, unaweza ukaenda kwenye Biblia na huyo huyo Yesu Kristo aliye hai atakupatia majibu. Ni rahisi sana, hakuna haja ya kuwa na hoja nyingi kwenye swala hili. Mtumishi wa Mungu, nimeona hapa unazungumza na unasoma Biblia na umeandika vizuri kabisa katika umri wako, bado uko vizuri katika macho, sijaona unatumia miwani. Hebu tupatie siri ya hili jambo. Nilitegemea utakuwa na miwani kwenye kusoma Biblia, kwenye kuandika.
Bahati nzuri kwamba kwenye matatizo ya macho nilifanyiwa operation ya macho, wakatumbukiza lens kwenye macho yangu. Kwa hiyo hiyo nafikiri tangu 2008.
Tangu 2008.
Natumia lens majicho yote mawili.
Kwa hiyo inakusaidia vizuri kabisa kusoma, kuandika bila shida yoyote.
Hiyo nasoma bila shida, bila shida yote.
Okay. Sawa sawa. Tupatie pia na siri, tunaona hapo una ndevu nyingi. Kuna watu wengine wanajiuliza imekuwaje mtumishi huyo wa Mungu mbona ana ndevu nyingi hivi, ameziachia vipi? Kuna siri gani hapo?
Siri zake ni kwamba kwa sasa hivi mkono huu wa kushoto unaona kama hivi ulivyo, ni kwamba mwaka huu 2022 ulipooza, nikamtamkia Mungu, mkono umepooza, ndio. Sasa mbona umepooza? Na nilikuambia Mungu, unyakuo ukikaribia uniinue nitangaze. Pale pale mkono ganzi lote iliisha kabakia hivi. Kwa hiyo na hakika kabisa kwamba hiki ninachokifundisha ni sahihi kabisa. Kwa hiyo masuala ya kutengeneza ndevu na nini nimeepuka kwa sababu sina muda wa kunyoa kwa sababu ya namna ya kufunga kutumia mkono wa pili. Ndio maana natumia mkono nikaachia ndevu ziwe hivi, sio kwa kupenda. Pia nilifurahi kuziachia kwa sababu katika kusoma vitabu vyangu vingi katika library niliiga sura ya Hudson Taylor, missionary ambaye hubiri China, nafikiri mwaka 1836. Nilipenda kuchukua hiyo sura yake basi.
Oh, sawa sawa.
Mhubiri China Inland Church, Inland Mission mwaka 1836 ya Uingereza. Wanipenda kujifurahisha hivi. Asante.
Asante sana. Umedokeza pia kwamba una maktaba ambayo ina vitabu vingi vikiwemo vya Biblia, tafsiri mbalimbali. Hii pia maktaba ambayo umeitunza ina jumla ya vitabu vingapi na ulianza lini kukusanya hivi vitabu?
Hivi vitabu havipungui 700, na vitabu hivi nimeanza kuvikusanya mwaka 1974.
Wakati mtumishi wa Mungu Moses Kulola aliponitumia vitabu viwili, nikapenda kuviweka katika library. Kwa hiyo nikawa na moyo wa kwanza kununua vitabu tangu 74. Kila nikifika kila mji mara ya kwanza kabisa lazima niende bookshop niangalie vitabu hivyo vyote, nanunua napeleka nyumbani nasoma. Na mara ya mwisho nimenunua vitabu vingi pale Dar es Salaam bookshop pale karibu na posta. Kuna wauzaji wa vitabu mpaka na vingine vya mitumba. Nilinunua vitabu zaidi ya 200 wakati naenda Israel mwaka 2010. Nikaenda sina senti hata moja. Nikisema kwamba naenda kuona mambo mengi kule Israel, ili kwamba nitakayoyaona nije niyakute kwenye vitabu. Na bahati nzuri kwenye vitabu nilivyonunua ninavyo vitabu ambavyo mpaka leo kwa Biblia yangu na Biblia ya uchunguzi wa mambo ya chronological Bible ambayo inamtaja Martin Hansley ninayo. Kwa hiyo sina mashaka kwamba utafiti wangu unaendana na kazi hiyo, na matokeo yake ndiyo haya na faida yake ndiyo hii ambayo sasa naiambia dunia ijiandae kumpokea Bwana Yesu, anakuja 2026. Asante.
Kwa hiyo vitabu vyote hivyo umevisoma?
Na huwa nikihitaji kusoma natamani kuinuka, tunaenda kuangalia kimoja kimoja kimoja. Nivisoma vitu vingi, baadhi yake ndio. Na bahati mbaya, bahati nyingine Biblia za Kiebrania nimeshindwa kuisoma. Nimejaribu kusoma Kiebrania hakisomeki, lakini naweza kujua neno moja tu, Elohim na kadhalika, na mengine siyajui. Yeah.
Tukumbushe pia kwenye ule ujumbe wa kwanza ulitueleza kwamba uliweza kutunukiwa hapo udaktari wa heshima. Hebu tueleze ilikuwaje pia kwa faida ya yule anatazama.
Nafikiri ilitokea hivi kuanzia 2015 nilipoanza kusoma kwenye magazeti juu ya taarifa ya kwamba amri ya dini moja tu ya wiva yatimia, inaanza kutekelezwa. Mimi nilifuatilia hilo jambo, nikaandika barua kupeleka kwa mkuu wangu wa wilaya na kwa paroko mpaka kwa RPC wa mkoa wa Kigoma. Na hilo jambo liliwashtua wengi, na kwa bahati mbaya nafikiri lilikuwa likifuatiliwa na Dr. Gunewe, sio mtu mdogo, nafikiri walilifuatilia juu ya mimi kupeleka barua mpaka kwa paroko, na paroko kwa katika utendaji katika kanisa hilo wanajua watampeleka nani kama Tanzania mpaka Ulaya. Kwa habari hizi sio ngeni, ziko mpaka Ulaya.
Zilikuwa ni habari hizi hizi uliziandika.
Hizi hizi inaandika ni chukizo linaanza. Na katika Mathayo 24 Yesu aligusa sema, mtakapoona chukizo limesimama. Kwa mimi nilijua kabisa kwamba hiyo dini moja kwa dunia ni chukizo. Na kwa sasa hivi nabii wa uongo anayetangaza hilo yumo katika Ufunuo 13 11 mpaka 18, yuko kazini anatimiza hilo hilo. Asante.
Sawa. Kwa hiyo Dr. Gunewe ndio akawa amekupatia hiyo.
Kwa hiyo Gunewe alipoingia kwangu nilimpa kiti cha heshima, akakaa mahali pangu, mimi nikakaa pembeni. Tulipoingia kanisani kwenye kipindi cha darasa walikuwa wakifundisha wengine, yeye alikuwa msikilizaji. Baadaye aliondoka kimya kimya, lakini baadaye ndio alisema mimi ninachokifuatilia ni cha halisi. Kwa heshima hiyo ya kuona kwamba ofisini kwangu na vitabu zaidi ya 700, aliamua kunipa PhD ya kutoka Amerika. Na 2013 mtumishi wa Mungu Nikodemo Sinyenye wa Kigamboni, Dar es Salaam, 2013 alinipendekeza kwa mapenzi yake mwenyewe kwamba wanipatie PhD kutoka Global Omega University ya South Africa. Kwa hiyo hizi PhD mbili nazo nasema kwamba ni ufunguo wangu na natumika nao, nilikuwa na hakika kwamba ninachokifanya sikifanyi kimawazo yangu, hapana, kuna maelekezo ya kimungu mwenyewe sahihi kabisa.
Amina, amina. Basi ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu na pia hongera kwa hatua hiyo.
Na mimi nasema hivi, hii huduma ambayo Promover TV inatangaza, Mungu aibariki, itangaze dunia nzima, taka kwa lugha zote, vipindi vyote, ili ya kwamba ujumbe huu uwafikie mataifa yote na lugha zote, kwa sababu wakati umefika.
Amina.
Asanteni sana.
Amina, amina. Hebu tukumbushe tena kwa mara nyingine ni wapi ambapo unapatikana, mtu anaweza akakufikia vipi mahali hapa?
Mtu akitaka kunipata Anione hapa Mji Mwema, Kigoma, Tanzania. Na kwa simu yangu ni plus ama kujumulisha 255 767 344 366. Saa zote anaweza kunipata na Mungu awabariki.
Amina, amina. Sawa. Ujumbe ambao mtumishi wa Mungu ametuachia kabisa hapo, muda umekwisha, tujiandae. Ndio ujumbe ambao pia na sisi tunauleta kwako kwamba muda umekwisha, ujiandae, rekebisha njia zako. Hakuna haja ya kuendelea kuvutana, kubishana sana, imekuwaje, hii ni kweli ama sio kweli. Rekebisha njia zako, ujiandae. Kwani kuna gharama gani ya kujiandaa na kujiweka tayari kwa ajili ya jambo kubwa kama hilo? Ukijiandaa kuna shida gani? Kwa hiyo hakuna hasara ukifanya hivyo, na sisi tunasisitiza kwamba endelea kufuatilia Promover TV na wa kuweza kufikisha hizo jumbe. Sisi ni mabalozi siku zote wa kufikisha jumbe mbalimbali kutoka kwa Mungu kupitia kwa watumishi wake, na sisi tunazifikisha kwako. Ubarikiwe sana. Nikukumbushe namba ya mtumishi wa Mungu ameitaja hapo, ambao unaitafuta ukitaka kuwasiliana naye. Yupo Kigoma Mji Mwema, hapa ndio ambapo anapatikana, na tumerekodi ujumbe huu ikiwa ni mwezi Julai, yani mwezi wa 7 mwaka 2023, na hapa hapa Kigoma. Kwa hiyo ukitaka kumpata unaweza ukamtafuta hapa, ama kwa mawasiliano yake namba ni kujumlisha 255 767 344 366. Hiyo ndo namba yake. Lakini pia nikakueleza pale awali kwamba kama unamtafuta kwa njia ya WhatsApp hiyo namba hautampata, lakini unaweza ukatumia namba ya kijana wake ambaye pia na yeye ni mtumishi wa Mungu Solomon Mgunda, ambaye namba yake ipo kwenye WhatsApp ambayo ni kujumlisha 255 752 337 745, kujumlisha 255 752 337 745. Lakini namba za simu za Promover TV, namba zetu zote hizi zinapatikana kwenye WhatsApp. Kama una ujumbe unahitaji kuweza kuufikisha, kama una ushuhuda, kama una chochote ambacho ni kwa utukufu wa Mungu. Nikukumbushe, Promover TV hatufanyi biashara katika swala la Injili. Hatujawahi kulipwa na mtu yoyote ili tumrekodi kurusha, iwe ni ushuhuda ama ni ujumbe. Hili niliweke wazi kabisa. Wale ambao mnasema Promover TV wanalipwa, Promover TV ni wafanyabiashara, hili niliweke wazi kabisa. Kama kuna mtumishi yoyote umewahi kumuona Promover TV amewahi kutoa pesa ili tuweze kumrekodi kurusha ushuhuda wake, ajitokeze na sisi tutaachana na hii kazi. Kwa hiyo hatulipwi ili kurusha ushuhuda ama kupeleka ujumbe wowote, lakini pia sisi hatulipi hela. Yaani hatutoi hela ili mtu aje atoe ujumbe wake ama ushuhuda ama simulizi. Hatumlipi mtu wala yeye hatulipi. Kwa hiyo hakuna biashara ambayo inafanyika. Biashara iliyopo ni kuvua ama kuvuna roho, kuokoa watu. Hiyo ndio biashara ambayo tunataka tukajivunia kwamba kwa kweli kwenye hiyo biashara tunaifanya na tunajivunia kwamba tunavuna roho kwa ajili ya Kristo. Hiyo ndio biashara kubwa tu ambayo tunaifanya. Kwa hiyo kama inafanana na wengine wanavyofanya inaweza ikafanana, lakini hatufanyi biashara yoyote ambayo ni kwa ajili ya kujipatia pesa. Ubarikiwe sana. Namba za simu ni kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 2943 35. Hizo ndo namba zetu za simu za Promover TV. Tutafute kwa chochote, maswali, maoni, mapendekezo, ushuhuda, tutafute, tuko WhatsApp na pia zinapatikana kawaida hizo namba, hata kama unahitaji kusupport, kwa sababu tofauti na kufanya biashara, sisi watu ambao wanatuwezesha ni wale ambao wanafuatilia, wakiona jumbe kama hivi wanatusupport katika nauli, kwenda sehemu mbalimbali, wanatuma sadaka zao. Kwa hiyo tunajiendesha hivyo kupitia sadaka za watu, wanatusaidia, tunafika mbali taratibu. Kazi ya Mungu itaendelea na tuna furaha kufanya hivi. Ubarikiwe sana na karibu sana kama uko tayari kwa ajili ya kuisupport Promover TV kwa sadaka na maombi pia ni muhimu sana. Endelea kutuombea. Vita ni kubwa na inaonekana wazi wazi kabisa. Endelea kutuombea. Tunafurahi wale ambao ni vikundi vya wanamaombi, mnatuambia mnatuombea wakati wote. Msichoke kutuombea na msichoke kutushauri. Kama unaona kuna sehemu hatuendi sawa, karibu sana, hatuwezi kukataa maoni, ushauri.
na tutapokea. Na hata kama una ujumbe kwa kwetu sisi, Mungu amekutuma kwa ajili yetu, tunakukaribisha, tutafute, tutaupokea na tutaufanyia kazi. Uwe na siku njema. Jina langu ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Benedicto Magumba. Mpaka wakati mwingine, kwa leo tunasema kwa heri.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.